Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Unapoona haya mambo unaweza kuyafanya kila siku, mambo matano haya bila kukata tamaa, basi Mungu atazidi kukuinua na kukusaidia na kukuwezesha na kukufanikisha na kukutia nguvu na kukuimarisha. Cha kwanza, pale unapozidi kujitakasa kila siku ukiwa mtakatifu, yani ukipambania utakatifu. Cha pili, unapozidi kusoma neno sana na kulitafakari. Cha tatu, unapozidi kuomba sana na kufunga na kukesha. Cha nne, unapozidi kujifunza kwa Roho Mtakatifu, lakini pia ukiwasaidia wahitaji, wajane na yatima. Mwisho, unapokuwa mnyenyekevu, mpole na msafi wa moyo, wenye moyo uliopondeka na kuvunjika na kupondeka mbele ya Mungu. Haya mambo ukiyazingatia, rafiki yangu, utaanza kuona matokeo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Wengi leo maisha yao si ya thamani, hayana matokeo, njia zao zimefunga, mamlaka za Mungu haziwaongozi tena wale watu. Ni kwa sababu si watu wanaofanya mambo yanayompendeza Mungu. Ila mwanadamu anapotoka akaanza kumjua Mungu, mwanadamu huyo ameanza kukata tiketi ya kutaka mabadiliko. Mungu anahitaji nafsi inayoanza kumwelekea ili aivute na aweze kuisaidia. Lakini mwanadamu asipoanza kumtafuta Mungu, mwanadamu huyo atabaki kwenye uharibifu wake hivyo hivyo. Nasema hivyo kwa nini? Maandiko yanasema, nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo unapoanza kumpenda Mungu ndipo analeta na yeye upendo. Kwa hiyo unapomtafuta kwa bidii ndipo unamuona. Kwa nini aliamua kufanya hivyo? Kwa sababu yeye alishatupenda mwanzo, akamtoa mwanae wa pekee, akamweka kama ishara kwamba kila yeyote atakayemuita akamtafuta, na kupitia yeye atasamehewa dhambi, kupitia yeye atamkaribia Mungu, kupitia yeye atakuwa kiumbe kipya. Nawapenda in Jesus name. Shalom.